Umemaliza mwaka gani?
Mwaka juzi.
Umepata sehemu ya kujishikiza? Afadhali, kwa sababu watu wengi wakiwa wanasumbuka, wengine ndo kama hivyo, wanapata bahati wanajishikiza sehemu, mambo yanaenda. Huyu ana taarifa kama hili tatizo lipo.
Yeah. Alafu baada ya kumpatia alidisappear.
Naye ni chuo
Yeye anafanya kazi.
anafanya kazi. Yo. Kwa nini sasa umefanya hivyo?
Nahisi nilidhamiria, sijui.
Mungu wangu. Au kuna vitu tofauti na hivyo vilikuwa vimemkwaza zaidi au sasa nakimbia nini na kesha jua tatizo lipo? Kwa nini msishauriani mkalisolve tatizo au
Nilimwambia ilibidi nimuite nimpime ili niwe na ushahidi, lakini nilivyomwambia hivyo ili kufuta ushahidi akawa hataki kabisa, ili nisijue kama ni yeye, nadhani ndo maana.
au maneno uliomwambia alimkatisha tamaa au alimtisha?
Maana nilipanic, ilibidi nimuite labda nimpime tuongee au vipi. Sasa nilipanic nikamwambia kabisa.
Nafikiri ndio kosa. Usinge paniki, ungezungumza naye kirafiki, alafu huenda mngepata suluhisho. Shule ulisomea nini?
Tourism, hospitality and tourism.
Na yeye anafanya kazi gani?
Yeye anacheza mpira.
Mpira. Sasa mpira uko si unapima kila wakati huko.
Sasa sijui ni uoga mazingira yao yapoje, maana hata nilivyo mtrust nilikuwa najua hawa hawana shida nini hivyo, lakini
Kwa sababu kama kwenda nje, kwenda nini, usajili lazima.
nikaja kugundua kuwa unaweza ukatoka nje ukawa hivyo ukiwa hivyo, kwa sababu unaenda tu kwa shughuli fulani alafu unarudi, sio kwamba unakaa kwa muda mrefu. Hiyo inawezekana.
Ya, ukiwa hivyo unaweza, kama kukaa muda mrefu ndio changamoto.
Ndio sasa sijui pia uaminifu tu nini
Katika hizi timu kubwa, hizi timu ndogo ndogo,
timu kubwa.
mtumie picha ya kipimo ili aji na akae sawa, ili aweze kuendelea na mchezo wake. Au ndo hasira bado iko juu.
Natamani kwanza nikae sawa, alafu ndo nitajua nafanyaje, lakini kama nikifanikiwa sitakuwa na hasira, nitamwambia na nitatafuta njia ya kumwambia.
Kumsaidia ni kumwambia. Ni kwa majibu haya, kwa damu yako nature yake ilivyo, 99% umepata mafanikio. Damu yako nyepesi sana, na hizi damu ni positive. Huwa ikitoka hivi kwa makini sana, maana ikija ikarudia tena kila mtu utamwona anakutapeli.
Damu mbaya sana. Positive si damu ya mchezo. Inabidi uwe makini kwelikweli na mambo haya.